Nadhani kuna vitu vya kuvipuuzia, kuna vitu vya kuvichukulia poa, lakini kuna mambo mengine nadhani tunatakiwa kuzungumza. Kuna hili swala la chanjo ya korona. Chanjo ya korona nadhani Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ashazungumza mara mbili kama sio mara tatu kwamba kuna tume ameshaiunda ya wataalamu ambayo inachunguza, je, hii chanjo itatufaa au haitufai. Lakini nimeona juzi bungeni mbunge wa Kawe Askofu Gwajima amezungumzia chanjo ya korona kwamba haitufai, haifai na haitakiwi, ina madhara. Gwajima sio mwanasayansi, Gwajima sio daktari, Gwajima hana taaluma yoyote ambayo inahusiana na mambo ya afya. Lakini mwisho wa siku amekuja kuzungumza kitu kama hicho, na tunaenda kwenye jamii. Kuna watu wanamwamini Gwajima. Tume ya Mama Samia Suluhu ikirudi ikasema ile chanjo inatufaa, inakuwaje? Nadhani kutatokea mkanganyiko. Mi niseme tu na Watanzania wenzangu, tuachane na maneno ya Gwajima. Tunamjua ni mtu wa kudokoa dokoa vitu, mwongeaji mwongeaji sana, tumpuuzie. Tusubiri mama na tume yake watatuambia nini. Wakisema chanjo inatufaa, sisi tutaondoka nayo. Wakisema chanjo haitufai, basi tutaachana nayo. Nadhani tumsikilize mama na tume aliyoiunda watatuambia nini. Tuachane na porojo za Gwajima. Gwajima, wewe ni mtu wa kanisani, embu dili na taaluma yako ya kanisani. Hivi vitu vingine vitamkwamisha mama kwenye kile ambacho anataka kukifanya. Mimi na imani mama anataka kutupeleka sehemu nzuri, na tunajua wapi tumetoka, wapi tulipo.